Jina naitwa Monica Gilbert na naishi Swaswa. Kwa bajeti ambayo mmeitoa serikali tumeisikia, na bajeti hiyo imetufikia sisi kwa wanufaika, kwa sababu bajeti hiyo ambayo imetoka inaweza ikatusaidia sisi wakulima wa huku Swaswa. Kwa mfano tunalima mipunga, ila tunahitaji mbegu ambazo zinaweza zikatusaidia katika kuendeleza kilimo hichi ambacho ni cha mpunga, ila tunatamani kupata labda mfano jenereta kwa ajili ya kumwagilia, tusisubirie wakati wa mvua. Na kilimo hiki kitusaidie kulima kila wakati. Mnapotuletea mashine kwa ajili ya kulima kila wakati, tunaendelea kufanya kilimo kuliko kusubiria mvua. Kwa hiyo tunatamani mtusaidie ili tuendelee kufanya kilimo kila wakati badala ya kusubiria mvua mwaka hadi mwaka.
Mi naitwa Paulo Malau, ni mkazi wa Swaswa Ng'ambo, mkulima wa mpunga. Sasa maoni yangu, na sisi tuwezeshe angalau, sababu tunalima kienyeji tofauti na kisasa sasa hivi. Ilikuwa ndo nani yangu hiyo, serikali ituwezeshe tulime na sisi kisasa. Yani na kingine nani, tunahitaji mashine za kuvuna na za kukoboa, sababu kuvuna mikono yenyewe saizi imeota sugu kwa ajili ya kuvuna. Naomba mtuwezeshe hiyo. Serikali ituangalie sana wakulima. Tunashukuru kwa sababu inaongeza bajeti na tunaamini utatufikia.
Naitwa Aksa Malau, ni mkulima wa mboga mboga na mpunga wa Swaswa. Bajeti ambayo imetolewa tumeisikia na tumeikubali, ni nzuri sana, ila tunaomba kama serikali itupatie nyenzo za kufanyia kazi, kwa mfano kama mashine za kumwagilia, mbegu ambazo ni za kisasa, ingawaje tu tupate kipato angalau cha kusomesha wanafunzi pamoja na mahitaji yetu ya nyumbani. Kazi hii inakuwa nzito maana hatuna nyenzo za kufanyia kazi. Endapo tungepata nyenzo hizo tungerahisishiwa kidogo. Kwa mfano kama baba yule pale tukimuona anafanya kazi ni kubwa sana ambayo ni nzito. Kwa hiyo tunaomba kama serikali, ingawaje na sisi iturahisishie kidogo, tuweze kupata mazao ambayo ni mengi ya kisasa. Tunatamani pia tulime kilimo cha kisasa zaidi ili tuweze kupata kipato ambacho ni kikubwa kuliko hiki tunachopata kwa sasa. Tumesikia kwamba ipo benki ambayo inatoa mikopo, na sisi basi tungeomba kama serikali ielekeze jicho kwetu na sisi mkopo huo tufikie ili tuweze kupata hiyo mikopo na sisi tuweze kukuza mitaji yetu ya wakulima.